Machupa.
Kuna tatizo Priska? Hawa wanawake wamepatwa na nini? Mbona sielewi?
Ama kweli wanawake ni mbwa. Huyu Machupa naye anataka kujikuta Shahrukh Khan. Sasa tamuonyesha.
Priska, nimekuelewa. Kwa sasa siko vizuri. Tutaongea baadaye.
Wewe mwanamke mbona mpumbavu wewe?
Kwa hali hii hatuwezi tena kurudi kambini. Hapa inatakiwa tuunganishe moja kwa moja.
Hem, subiri kwanza teacher. Ina maana siku hizi Queen anapaa angani?
Hao kuna kitu wamefanya. Tukisema tuungane nao tutapoteza maisha. Tuondokeni. Tulia, tulia. Ilikuwa ni lazima mmoja afe ili mpango ukamilike. Usiogope, amka tuondoke.
Mbona mgeni huyu katokea wapi? Kuwa na amani mjukuu wangu, kaendelee na kazi.
Oh, ule si moto. Moto. Moto.
Itakuwa ni makazi ya watu.
Haswa.
Twendeni tukaombe hifadhi ya kulala jamani, nimechoka.
Ondokeni, mimi mwenyewe nishachoka kwanza.
Mbona usiku hivi? Mwonekano wenu unaonekana ni wageni. Je, mmetoka wapi?
Sisi ni wanafunzi, tumetoka polini. Tulikuwa tumekuja kutafiti, lakini kuna mambo yametokea kidogo, ndiyo maana tumefika mpaka huku. Tulikuwa tunaomba hifadhi tujistiri usiku wa leo.
Mimi hapa naitwa Jacobo, ni mjukuu wa Chief Simoni.
Sawa, tumekuelewa. Nimechoka. Twendeni tukapumzika au mengine tuongea kesho.
Samahani. Je, hakuna chakula?
Mtapata kila kitu. Kwa sasa twendeni kwanza mkapumzike. Kuna ujio katika kijiji chetu, sijui na ufahamu.
Utabiri niliuona, lakini sikutambua ni nani anayekuja. Naweza kwenda kuuona?
Tunaweza kuongozana.
Ugeni nimeuona. Bila shaka huu ndio utabiri niliokuwa nikiuona. Nasma, jidhihirishe umbo lako. Nasma, kwa nini umeingia kwenye himaya yangu?
Nimekuja hapa kwa sababu.
Nasma, mimi na wewe tulishawekeana mipaka. Wewe porini, mimi huku kijijini.
Asante. Na wewe unaishi hapa?
Ndio.
Mzee Peter tumemkuta?
Hapana, kutoka na mjukuu wa chifu.
Tunaweza tukamsubiri?
Ndio, karibuni mkae.
Samahani kijana, tunaomba utupishe kidogo.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Samahani, naomba unisaidie kuvuka kwenda kijiji cha pili. Huwa kuna mali za wazee wangu naenda kuzifuata.
Nisikilize kwa umakini. Safari yako huko unakotaka kwenda, unatakiwa utoe kafara ya watu hawa, akiwemo na huyu kijana wako.
Kwa huyu sawa. Je, mwingine nitamtoa wapi?
Kuna watu jamii yenu wapo katika kijiji hichi, twende ukawaone, utajua cha kufanya. Hapo ulipo na masaa 7 tu. Huyu bwana ana shida na kijana mmoja, anahitaji amtoe kafara.
Ha? Ticha, na wewe umefika huku?
Ndio, nimekuja kwa ajili yenu. Chibu na Queen wako wapi?
Teacher, yani Machupa, Queen na Chibu wao ndio sababu mpaka sisi tuko hapa. Ila kwa kuwa amekuja teacher wetu na tunahitaji kwenda nyumbani.
Hata mimi nimekuja kwa ajili ya kuwatoa hapa, hivyo msijali. Steve, nakuomba mara moja.
Naam teacher. Mtabiri, kafara za nini? Nimeshakwambia watu hawa ni wasomi, wanaweza kutuletea maendeleo katika kijiji chetu.
Wewe hujui tu, tunapaswa tumsaidie yule bwana ili maendeleo yaje katika kijiji chetu. Anatakiwa watolewe kafara hawa wawili tu. Kijiji chetu cha Kasuno kinatakiwa kiingie katika historia.
Mzee, kijana ndio huyo hapo. Sasa unasikia Steve, njia imepatikana kutoka watu hao wawili, mimi na wewe, na hawa ndio watakayetutoa huku. Sisi tunaelewana?
Sasa naomba mnipishe, nafanya kazi yangu.
Sasa ndugu yangu, tutaonana kesho. Nadhani kazi yangu nimemaliza.
Sawa, lakini sijafurahishwa hata kidogo. Laiti angekuwepo chifu asingeruhusu upuzi huu. Nyewe wasomi, mwenzenu ametolewa kafara na mwalimu wenu, hivyo yawapasa kuwa makini na msimwamini mtu yoyote yule katika kijiji hiki, maana kina ushirikina sana.
Ah, mambo ya ushirikina tena. Ah, mambo nimeacha msituni. Mimi hapa naondoka kwanza kama nishashtukia. Mtu gani anavaa kitenge? Kwani mamake ana kitenge? Eti anajitambulisha maana babake na chifu. Tuondokeni. Na nishadimaliza. Tuondoke.
Atakayejaribu kutoa mguu wake hapa hata hatua moja, hatupo naye duniani tena.
Hayo maneno ni ya mikwala. Haiwezekani. Mimi hapa nimeshaamua kwenda. Siwezi kuacha kwenda. Haya ni mikwala tu, ntishi kwa chochote. Awi hapa. Wamesha mfanyeje? Haiwezekani kabisa, nimeshasema twendeni wote.
Veve, kwa mwelewa basi. Tumeshapoteza wenzetu. Alafu hawa ndio watu wa kijiji hiki. Fuata utaratibu wao Veve.
Hakuna cha kusikiza wa Mr. Mitenge. Na wewe lazima tuondoke. Nimeshaanza kustuka. Mtu gani kushinda na vitenge? Haya, wewe na wewe. Kesho tunaenda tuendi.
Hapana, sisi hatupo tayari kuondoka. Kama unaondoka ondoka wewe tu, sisi hatupo tayari kufa.
Wewe ukibaki hapa utakufa. Utamsikizaje mtu anatembea peku? Umuelewi kwanza kuona mazingira tulipokuja. Moto tu anakaa peke yake nje. Haelewi nini? Ni kweli nimeshastuka. Tu lazima tuende wote.
Sikia Veve, mimi mwenyewe sipo tayari kuondoka ujue.
Kama tunaenda twende, ila kama unamsikiliza Mr. Mavitenge, marangi makubwa makubwa, nisikilize. Utakufa, lazima mtakufa hapa wote. Kesho asubuhi tu lazima twende.
Vijana,
Mzee, nakusikiliza.
siku zote masuala ya kufuatilia mali yanahitaji umakini sana. Njia na kuonyesha ndio hii, ila unapaswa utambue, usije ukauzungumza na mwanadamu yoyote na kiumbe chochote. Ukizungumza naye tu utakuwa ni mwisho wa safari yako, utakufa. Huyo kijana niachie mimi, anahitaji atolewe kafara. Ondoka, ondoka sasa. Unapaswa uwe makini. Kumbuka, unapaswa usiongee na mtu yoyote.